Habari ndugu wa Tanzania, mimi ni Shakira, niko hapa tayari nimeshafika kwa Mama Saidi kuja kumsikiliza yote yanayoendelea hapa, changamoto ya mtoto. Nadhani leo tutasikia taarifa nzima, ilianzaje na mpaka sasa hivi wapi wamefikia na kwa nini wametuita. Na tuko na Saidi, mtoto wetu anakunywa uji hapa sasa hivi, lakini tunazungumza naye kuona changamoto zikoje, imekuwaje. Kwa taarifa za awali nilizozipata, mtoto wetu ana kansa ya figo, ana kansa ya figo. Lakini hapa nipo kwa ajili ya kujua Mama Saidi wamefikia wapi mpaka sasa hivi na hali ya mtoto inaendeleaje. Mama Saidi, unaweza kutuambia kidogo Watanzania ilikuwaje, ilianzaje Saidi mpaka leo hii sisi tumefika hapa?
Nashukuru. Mimi naitwa Sofia Shabani Kitumbo, ni mkazi wa Majohe, maeneo ya Ngwamboto Majohe Viwege. Mimi mwanangu amepata changamoto mwaka jana tarehe, yaani toka alivyozaliwa alikuwa na changamoto ya kuumwaumwa, lakini kuja kugundua kama ana tatizo la uvimbe kwenye tumbo tumegundua mwaka jana mwezi wa tano, mwezi wa nne tarehe 28. Baada ya kupata hiyo nani kugundua ile tatizo, nikatoka kwenda hospitali siku hiyo hiyo, sababu alilalamika tumbo linamuuma. Baada ya kwenda hospitali kupima, tuliendea nguvu kazi. Nguvu kazi wakapima, wakasema kwamba huyu mtoto ana tatizo la ana viashiria vya saratani, kwa hiyo wananipa transfer kwenda Amana. Kwa kweli mimi niliposikia ile saratani niliumia, sema ngoja niende huko hospitali. Ikabidi nikaenda mpaka Amana siku ya pili yake. Baada ya kwenda Amana, kufika pale tukaanza process tena upya za vipimo na daktari na vipimo, akasema kwamba vipimo vyake anatakiwa apime ultrasound na CT scan. Kweli tulikuwa hatuna uwezo kwa sababu tayari mimi na changamoto sana ya maisha, japo mume wangu alikuwa na kibarua chake, lakini bado nilikuwa na changamoto. Basi baada ya kwenda pale hospitali, bahati nzuri tukamtafuta mtu pale, akasema naomba basi niwasaidie, kwa sababu naye aliguswa na ile tatizo la mtoto baada ya kumhadisia pale pale Amana. Baada ya kumpata mtu basi akatusaidia kutulipia hela ya CT scan 216,000, na sisi wenyewe tukalipa ile shilingi 20,000 kwa ajili ya ultrasound. Basi baada ya ultrasound kupiga, tukaambiwa CT scan, tukapewa majibu pale kwenye ultrasound Amana, wakasema kwamba huyu ana viashiria vya saratani, lakini wao wakasema yuko kwenye ini. Walivyosema kwenye ini, kwenda kwa daktari, daktari akasema hapana, naomba ile CT scan ndio itatujulisha kwamba hii saratani iko sehemu gani. Basi ndio tukapima pale siku hiyo hiyo sara ya kupima nini CT scan. Njoo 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 mtoto mzuri, njoo hapo utaona, njoo mama mzuri. Basi baada ya kupima siku ya pili yake tunaenda kuchukua majibu, na alipopima pia nilijaribu pale hospitalini, kwa sababu unajua ni ngumu sana kumpiga mtoto picha, lakini nilijitahidi niseme hii ni historia kwa mtoto wangu haijatokea. Nilipiga picha pale ya CT scan pale Amana, tukatoka tukarudi nyumbani. Siku ya pili yake asubuhi nikafika pale Amana kwa majibu ya mtoto wangu. Ilikuwa ni ngumu sana, ngumu kwa sababu kupokea majibu ya mtoto ana saratani ya figo ilikuwa ni ngumu sana Watanzania, lakini nilikubali kwamba mwanangu ana shida za saratani, kwa nikapewa CD yake, nikapewa na document pale Amana, nikamwambia leo hii anataka aende Muhimbili. Kwa tukaondoka pale na ambulance mpaka Muhimbili, tukarudi nyumbani. Kwa maisha yangu akaanzia Muhimbili sasa, toka tarehe 3 ya mwezi wa 5 nikawa niko Muhimbili pale, nimekaa Muhimbili, nilifika siku ya kwanza nikapokelewa emergency, tukapata vipimo na vingine tena vya awali wakaanza vya damu, tukachukua damu pamoja na mimi mwenyewe nikapima damu, tukahojiwa maswali pale nikiwa na mume wangu alikuwepo na mtoto. Lakini kipindi hicho mtoto wangu alikuwa hayuko vibaya sana kivile, ila ukimwangalia unajua kwa sababu ana tatizo, kwa sababu anakonda tu na kilo zake haziongezeki, anazidi kupungua. Basi dokta akasema huyu aende wodini. Kwa hiyo mimi nililazwa wodi ya Upendo Muhimbili, wodi ya watoto, wodi ambayo ina changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nilipofika pale Muhimbili nikapokelewa na wenzangu, tukakaa pale na manesi, daktari ya siku ya pili yake wakaja wakampima, wakamwangalia. Baada ya kumwangalia mtoto Madaktari wakasema huyu anatakiwa aanze kupata chemotherapy, ambayo ile chemotherapy tuangalie ule uvimbe ambao uko kwa ndani utatoka au la. Bahati nzuri daktari siku ya kwanza akampa ile kuandikia ile chemotherapy, akapata chemotherapy yake. Baada ya kupata ile chemotherapy, kwa sababu sijui, nilipata pia changamoto kwa sababu mwanangu alienda na nywele, zile nywele zake ghafla akifanya hivi zinatoka. Nilizidi kuumia kwa sababu yani nikawa sielewi yani kinachoendelea. Tukabidi daktari akaja akasema, bwana huyu anatakiwa aende akatolewe uvimbe, ambao huu uvimbe ndio tutakaopima sisi ambao watu wa Muhimbili tujiridhishe kama kweli ana tatizo la saratani ya figo au la. Bahati nzuri nikawapangiwa siku, ilikuwa tarehe 28, akaenda akafanya operation ya kutoa nini uvimbe, operation kubwa kwa eneo lile ambalo la figo la upande wa kulia. Kutolewa pale siku ya kwanza, tukakaa siku ya pili, ya tatu, tukarudi kwenye wodi yetu ya Upendo, maana yake kwenye theater ni sehemu nyingine. Tukarudi pale sehemu ambayo tulipofikia Upendo, akawa anaendelea na matibabu ya kumwangalia kidonda. Namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya siku 10 mtoto akawa yuko vizuri, anaendelea, tukaendelea kukaa udini kwa sababu kusubiri majibu. Kwa hiyo majibu yalivyokuja baada ya wiki 2, wakasema kwamba hawakugundua kama ana saratani kwenye ule uvimbe. Baada ya hapo wakasema huyu mtoto anatakiwa afanyiwe tena check up, vipimo upya, tena vipimo upya, bado niko hapo Muhimbili. Kwa hiyo baada ya kukaa kama miezi 5 imefika, siku hiyo daktari akaja akaniambia anatakiwa huyu akatolewe figo, kwa sababu kwenye damu yake tumepima ina chembe chembe za viashiria vya saratani, kwa hiyo tunatakiwa akatolewe figo. Nikasema sawa, haina shida. Nilikubali kwa sababu mimi ni mzazi na maumivu nayasikia rohoni kwangu, na nikimwangalia mwanangu namuona siku hadi siku anadhoofika. Mwezi wa 7 afanye tena operation ya pili ya kumtoa figo. Baada ya kumtoa figo tukakaa, baada ya wiki 2 niko pale pale Muhimbili. Baada ya wiki 2 wakatoa majibu kwamba Saidi ana tatizo la saratani figo, ila figo yake moja ndio mbovu ya upande wa kulia tulioitoa. Nikamwambia sawa, nikakubali matokeo, nikubali kwa sababu mimi sina jinsi, mimi sio Mungu. Nikubali. Nikamwambia dokta, kwa hiyo mwanangu atapona? Akasema atakaa sawa, lakini itachukua muda, huwa mara nyingi inachukua miaka 10 ili mtoto mpaka kukaa sawa kabisa. Nikamwambia sawa dokta, mimi hata hiyo miaka 20, lakini kikubwa mwanangu apone. Dokta akasema sasa tunakuanzishia mionzi baada ya mtoto kidonda kupona, na huko anaendelea na chemotherapy. Namshukuru Mwenyezi Mungu alitusaidia. Kwa hiyo tunaendelea kutumia chemotherapy Muhimbili, huku tunaendelea kupata nini mionzi kule Ocean Road. Kwa hiyo Ocean Road alipigwa mionzi 12 ya eneo lile ambalo alifanyiwa operation. Na Muhimbili chemotherapy zile ametumia wiki 31, ni miezi mingi sana, kwa wiki 31. Baada ya hapo kaja mtoto akawa na changamoto tu baada ya kumaliza zile chemotherapy za awali ya kwanza. Tumerudi nyumbani, kwa hiyo akawa tunaenda kila baada ya wiki 2 tunaenda Muhimbili kwa ajili ya kupata vipimo na dawa. Hivi nilikuwa naenda kila baada ya wiki 2, sasa hivi naenda kila baada ya mwezi Muhimbili. Lakini ninapokwenda pale natakiwa pia niwe na pesa, kwa sababu unapotoka nyumbani, mimi ninapokaa ni mbali, kutoka nyumbani mpaka kufika huko nauli, na bado unaondoka na mtoto, na mtoto anatakiwa asile kwa sababu anatakiwa apate vipimo kwa wakati ule, kwa kwenda kumuona daktari nini, yani zile changamoto, kwa sababu mimi sina pa kushika, yani sina biashara yoyote kwa sasa hivi toka nimeanza kuuguza mwanangu, na mume wangu hana kazi kwa sababu ya changamoto ya mtoto. Alikuwa na kibarua kaachishwa, sasa hivi tupo tu. Kwa maisha kwa ujumla yamekuwa magumu sana. Lao nipate mtaji ili unikimu kwa ajili ya kwenda kumpeleka mtoto hospitali, sababu kuomba napo ni mtihani. Unaweza ukaomba ukapewa na mtu mwingine siku nyingine akawa hana, ikawa ni mtihani. Ni kama sasa hivi ambapo nimekaa, mwanangu anatakiwa kwenda hospitali tarehe 19 ya mwezi wa 11, hakwenda hospitali mpaka leo, kwenda kliniki mpaka sasa hajaenda hospitali kwa sababu ya changamoto ya pesa sina. Biashara ambayo naweza nikaifanya ni kuuza nguo, kafungua kisehemu kukaa kwa ajili pia kumwangalia mtoto, kwa sababu mtoto wangu lazima uwe makini sana kumwangalia kwa sababu ya sehemu ambayo ameshafanyiwa operation ya kutolewa figo, na pili ana changamoto ya yani ghafla tu unaweza ukamwona amebadilika, homa, au ametoka wekundu, kwamba ni kinga zitakuwa zimeshapungua. Kwa hiyo nakuwa naye niwe naye, inatakiwa niwe naye karibu masaa yote. Kwa hiyo nikipata biashara, kwa mfano kama nimepata KFM cha duka, nimekaa naye hapo, hata ikitokea changamoto najua kwamba nina pesa naweza nikamkimbiza wapi? Hospitali.
Habari wa Tanzania, kama tulivyomsikia mama akijaribu kuzungumza na sisi wa Tanzania kuomba naye kushikwa kwa mkono kwa ajili aweze kumlea mtoto wake, kuhakikisha mtoto wake anapata yale mahitaji ya msingi kama kupelekwa kliniki na matibabu hasa emergency zinapotokea, kwa sababu maisha yake sasa hivi yametawaliwa na misaada. Na katika uombaji wa msaada, kama wote Tanzania tunavyojua, kuna wakati wa kupata, lakini kuna wakati wa kukosa. Na tuwe wa kweli kabisa wa Tanzania, hatutaweza kumsaidia kila siku huyu mama, hata kama tutamsaidia wiki hii kwa ajili ya kliniki, lakini naamini ipo wiki moja tutakwama. Kwa hiyo tunaomba tumsaidie huyu mama apate milioni 2. Milioni 2 ni pesa chache sana, ambayo tunaweza mmoja wetu tu akajitolea akasema, mama huyu mimi nampa hiyo pesa aweze kufungua biashara. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wadau wa Tanzania mbalimbali, wale wadau wa maendeleo, naomba tumshike mkono mama yetu. Kumshika mkono mama yetu ndio hasa lengo kubwa, na tutaona matumaini makubwa yatatokea kwa mtoto wetu, kwa sababu mama akiwa vizuri kiuchumi, basi tuna uwezo, tuna uhakika tutakuwa na amani hata tutapokuwa tumekaa katika majumba yetu, tutaamini kwamba mtoto wetu ataenda hospitali, mtoto wetu atapata lishe na mtoto wetu atahudhuria kliniki yake kama alivyopangiwa. Tuendelee kuzungumza na Mama Saidi. Mama Saidi, umesema kwamba kwa ukipata milioni 2 unaweza kufanikisha, lakini hii nadhani tunaiomba hii fedha ni kwa ajili ya kuwa na uhakika wa Saidi kwenda kliniki kila anapopangiwa. Sawa, lakini Saidi kila anapoingia kliniki anahitaji kiasi gani?
Saidi kila anapoingia kliniki kwa lazima awe na 100,000 kwa sababu ya vipimo. Kuna ultrasound, kuna x-ray, kuna full body picture na kuna kumwona daktari. Lazima uwe na pesa.
Unaamini kwa msingi wa milioni 2 unaweza ukakusogeza na ukaweza kujikimu wewe na mtoto wako na familia kwa ujumla?
Kwa milioni 2 najua kwa sababu ni ngumu kusema kwamba naweza ikakimu, kwa sababu inaweza pia isitoshe, kwa sababu mtoto ndo jukumu letu kubwa la kuweza kumpeleka hospitali, sababu changamoto ya Saidi ni muda wote, na ndio maana nikaomba Tanzania wanisaidie hela ya biashara, kwa sababu muda wote Saidi ni hospitali. Na kama hivi nilivyosema mwanzo kwamba tarehe 19 itakiwa aende kliniki, nimeshindwa, sijampeleka. Na ndio
Saidia hapa chakula, mtoto anahitaji lishe, lakini lishe yake imeisha. Niwe tu mwazi, naomba tumsaidie Mama Saidi lishe ya mtoto, na kama tunavyojua ana figo moja tu sasa hivi ambayo yenyewe ipo kwenye uangalizi na inatunzwa kama mboni ya jicho. Naomba ndugu zangu tusaidie lishe kwa Saidi. Kwa na Baba Saidi tukizungumza naye, yeye atupe experience yake kuanzia mwanzo, mtoto ilikuwaje na mpaka sasa hivi imefikiaje, mpaka tunaitwa sisi tunaomba lai wa Tanzania, baba yeye yukoje? Hmm? Karibuni sana Baba Saidi. Watanzania wanatamani kujua katika safari nzima hii ya Saidi mpaka sasa hivi tulipofikia, hali ikoje na vipi upande wako, kwa sababu mama ametupigia simu tuje hapa. Kwa hakika kuna changamoto na tumezisikia, lakini hatuja kusikia baba. Na unajua Watanzania mara nyingi sana tukifika katika nyumba kama hizi ambazo watoto wetu wanaumwa ama kuna maradhi makubwa makubwa, kuna tabia ya baba kukimbia majukumu, yaani responsibility. Wewe kwako ikoje? Tunakuona bado upo mpaka sasa hivi, unaweza kutuambia changamoto ilikuwaje na mpaka sasa hivi hali ikoje?
Na ni nzito. Kiatu tulichokivaa sisi kwa mtu mwingine yoyote sidhani kama anaweza kukivaa. Inahitaji uvumilivu sana na subira. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa subira na kanipa imani. Kwa kweli asilimia nyingi ya wanaume tumekuwa subira tu, na haswa pale unapopata changamoto aidha ya mtoto au mke, asilimia nyingi ya wanaume tunakuwa tunakimbia. Nilipambana na mwanangu, changamoto niliyopitia, nilikuwa na kazi yangu japokuwa sijaajiriwa. Changamoto hii sasa, ukakuta muda mwingi nautumia hospitali, kwa hiyo unakuta muda wa kwenda kazini na ukosa, na mimi sio mwajiriwa. Afadhali ningekuwa ni mwajiriwa, unaweza ukaandika hata barua au ukatoa taarifa ambazo zile za msingi, ili ukajua kwamba Usipokuja siku mbili, basi unakuta nafasi yako kashawekwa mtu mwingine. Sasa na mimi sijaweka sana dauti, kwa sababu mawazo yangu na akili yangu yalikuwa kwa mtoto wangu kwa kweli. Kwa mimi niwaombe Watanzania wenzangu, kwa yoyote atakayeguswa na hili swala la mwanangu, sababu mtoto mdogo amepata tatizo zito sana. Tunajua sisi kwamba matatizo kama haya huwa wanapata watu wazima washakula chumvi nyingi, lakini leo hii watoto matatizo, sisi watu wazima hatuyapate haya matatizo, kwa sababu pesa nyingi tumetumia hospitali. Tumefikia stage mpaka dakika sasa hivi tunashindwa hata kumpeleka mtoto kliniki, sababu tarehe yake ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 11, itakuwa mtoto arudi kliniki, lakini imeshindikana, pesa hamna. Lakini anatakiwa apate lishe, na lishe yenyewe inatakiwa uitengeneze mwenyewe, maziwa, karanga ya kusaga, asali mbichi, ndio vitu ambavyo anatakiwa atumie. Matunda ndio hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nawaomba Tanzania, kwa yoyote atakayeguswa, naomba msaada wenu kama Mtanzania mwenzenu.
Akizungumza changamoto gani zinazowakabili na nini hasa yeye anatamani asaidie kama kwa Watanzania kama baba, ili aweze kuimudu hii familia kwa ujumla. Lakini tumezungumza, nadhani tumesikia mingi, lakini najua sasa hivi Mtanzania utakuwa unajiuliza ni namna gani tunaweza kumsaidia. Kubwa zaidi ambao naweza kuambia Saidi, tumepata bahati Januari anapaswa aingie shule, lakini kama tunavyoona bado mazingira magumu. Wewe Mtanzania mwenye daftari, mwenye kalamu, mwenye peni, penseli, lakini lishe, chakula, naomba tulete hapa. Hapa tuko eneo gani?
Mtoto wa Majohe Halisi Sekondari. Ukishafika Halisi Sekondari mbele kidogo panaitwa kwa Ndege. Kwa hapa ni maeneo kwa Ndege
Tuko Majohe kwa Ndevu, Majohe kwa Ndevu. Hapa Majohe tunajua tuna marafiki wengi, tuna wadau wengi wako hapa, maisha yao yanaendesha hapa, na tunaamini wenzetu wana vipato. Tunaomba mtusaidie, fikeni hapa, yuko Majohe, na namba simu ambayo inaikuwa hapo, unaweza kuwatembelea moja kwa moja na kuzungumza nao, lakini kumjulia hali mtoto wetu. Na kama tunavyomuona mtoto wetu amelala, hali yake yeye huwa inabadilika muda wowote. Tumefika hapa akiwa vizuri na tunamnywisha uji, lakini sasa hivi hali tayari imeshabadilika. Kiukweli mama huyu ana mtihani sana na anatuhitaji sana Watanzania kwenda kumgusa yeye na huyo mtoto. Lakini naendelea kutoa rai ya Tanzania, tuendelee kumshika mkono. Tunahitaji wa milioni 4 kwa ajili ya mtoto wetu, kwa ajili ya kuiwezesha hii familia iweze kumudu mtoto huyo. Tatizo lake kubwa kabisa ni kansa ya figo, na tunavyozungumza figo moja tayari imeshatolewa. Tunailinda figo iliyobaki nayo isiambukizwe ama isilikiwe na maambukizi ikawa hatari zaidi. Lakini ana kliniki ambayo kila mwezi tunaingia na inahitaji 100,000, na ndio ambayo imetupa hamasa ama imetukutanisha hapa kuona namna gani tunaweza kumsaidia huyu mtoto wetu aingie kliniki kila mwezi, kwa maana upatikanaji wa fedha tunaupataje? Ikumbukwe pia tarehe 17 alipaswa aingie, tarehe 19 alipaswa aingie Muhimbili kwa ajili ya kliniki, lakini imeshindikana, na leo tarehe 1 mwezi wa 12 leo hapa ndio nazungumza, na mpaka sasa hivi tunasema mtoto wetu bado hajaenda kliniki. Naomba natoa rai kwa Watanzania, kwanza tuliangalie hili kwa kina, lakini kliniki, kwa sababu ilichotufikisha hapa ni huyu mtoto wetu, na tunachokizungumza hapa kuhakikisha mtoto wetu anapata kliniki na anakuwa salama, na hatutaweza kufanya donation za 10,000 10,000, 5,000 5,000, za laki laki kwa kila mwezi kuhakikisha mtoto wetu anaenda kliniki, lakini tunaweza kutoa mchango ambayo unaweza ukamalisha mzizi mzima wa tatizo ndani ya familia hii, na hii ni kuwasababishia ama kuwapa chanzo cha biashara hawa wazazi ili waweze kujikwamua. Tunaamini milioni 4 tunayoitoa kwa sasa hivi, baadaye tunaweza tukawakuta wana milioni 8, milioni 9 mpaka 10, ambayo ndiyo inaweza kumsaidia huyu mtoto. Milioni 4, milioni 5 kwa ajili ya huyu mtoto ni chache sana, lakini tunaweza kuizungusha kupitia biashara ambayo watafanya wazazi hawa wawili, na tutaamini mtoto wetu atakuwa salama na hakutakuwa na changamoto ya kliniki kama hivi inavyokuwa.
sana. Namba zangu za simu za kuweza kunishika mkono ni 0763 14 64 23, 0763 14 60.